Basi asante sana ndugu zangu nyinyi. Taarifa zimekuja kwamba kama mlivyosikia ya kwamba Iran imeshambuliwa na drones kadhaa. Imethibitika kabisa na wamethibitisha wao wenyewe kwamba Irani imeshambuliwa. Lakini mashambulizi hayo ambayo imefanyika, vyombo vya habari vinasema kwamba Israeli ndio wamehusika na hayo mashambulizi, lakini wakati huo huo hakuna chombo chochote kutoka ndani ya Israeli ambao wamethibitisha kama wao ndio wamehusika. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo hatufahamu kwamba hapa kwamba ni Israeli kashambulia au ni kitu ambacho kimetokea ndani ya Irani au ni magaidi wameingia Irani au ni michezo tu ya kuigiza ambayo imekuwepo kwa miaka mingi katika vita, au ni kwamba Israeli anatest mitambo au ni kwamba Iran anapimwa imani au ni basi tu ili mradi basi ionekane kwamba Israeli amefanyaje, amelipa kisasi, lakini hicho sio kisasi, huo unakuwa kama vile ni utoto fulani. Lakini niseme wazi kwanza, kifupi ni kwamba wachambuzi mbalimbali na wataalamu mbalimbali wanasema wazi kabisa kwamba hicho sio kisasi. Yaani kama kweli Israeli anaamini kwamba kile alichokifanya ni kisasi, basi ulikuwa ni upuuzi ama ni upuuzi wa kiwango cha juu. Basi itakuwa ni wazi kabisa kwamba basi serikali hii ya Wazayuni, serikali hii ya Benjamin Netanyahu itakuwa ni serikali ambayo basi haijajipanga kwa chochote, haina mpango wowote dhidi basi ya taifa hilo la Irani, ama kwamba hamna maandalizi yoyote ambayo Israeli imejiandaa basi dhidi ya kulipiza kisasi, au pengine tusubiri kwamba kuna mengine yanakuja, kwa sababu bado haijathibitika na serikali ya Israeli haijathibitisha bado kwamba labda yenyewe ndio imehusika na mashambulizi hayo, isipokuwa vyombo vya habari mbalimbali ndio vimesema kwamba ni Israeli ameshambulia, lakini Israeli kama Israeli wao hawajazungumza ama kujibu swala jambo lolote lile juu ya kile ambacho basi kimetokea hapo ndani ya Iran. Lakini kumbuka waziri wa mambo ya nje wa Irani alizungumza yeye mwenyewe akasema wazi kabisa kwamba jaribio lolote ama mashambulizi yoyote ambayo Israeli itafanya dhidi ya Irani, basi huenda Irani ikajibu mara tatu zaidi, mara tatu zaidi ya mashambulizi ambayo Irani ilifanya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024. Kwa hiyo watu bado tu kulikuwa na mushkali za hapa na pale, sintofahamu za hapa na pale katika mji huo wa Isfahan, katika uwanja wa ndege, na kidogo uwanja wa ndege ulifungwa kwa muda fulani, lakini baada ya amani ikarejea kwamba kila kitu kipo sawa kabisa. Lakini drones hizo tatu imeonekana wazi kabisa ni drones ambazo zilienda kushambulia kinu cha nyuklia, lakini wakasema wazi kwamba taarifa mambo yote yako sawa, hakuna uharibifu wote ambao umefanyika mpaka sasa. Lakini kama kweli basi Benjamin Netanyahu ndo amefanya tukio la namna hiyo, basi atakuwa amefeli, atakuwa ni amekwama, kwamba pengine wanasema kwamba basi pengine Israeli hana mpango wowote wa kushambulia Irani. Yaani kwamba huo ni utoto, kile sio kisasi kile. Mwenzako ametuma drones 335 na wengine wasaidizi wake wakatuma na wenyewe pia jumla 500, mashambulizi 500 yalifanyika ndani ya masaa machache katika taifa la Israeli, afu unakuja kutuma drones tatu. Inakuwa kidogo kweli ni kituko, kama sio kichekesho katika ulimwengu wa sasa, katika ulimwengu wa vita. Lakini hatujui kwamba labda pengine ni katika kumpima imani tu, kumpima imani Mwirani, au anajaribu kutesti mitambo. Unajua mambo ni mengi katika vita. Wengi wamedharau, wengi wamekashifu kwamba hiyo sio kisasi bwana, huo ni utapeli umefanyika, ama ni huu umefanyika kwamba Israeli hebu ajaribu basi kujipanga upya, angalia upya bwana, kile hicho kilichofanyika yale sio mashambulizi, kile sio kisasi. Sasa hatujajua nini kimetokea, ni Israeli mwenyewe kahusika, lakini yeye hajathibitisha, hajazungumza popote pale kwamba wao ndio wamehusika, isipokuwa tumeona taarifa kadha wa kadha zikisema kwamba Israeli amelipa kisasi, lakini mpaka sasa Wayahudi hawajathibitisha kama wao ndio wamehusika mpaka sasa. Labda pengine wamehusika, waliohusika ni wale nini wale Wale tunasema wale, maana kuna IS hapo, kuna makundi kadha wa kadha ambao pia yamekuwa yakishambulia Irani wakati fulani. Kwa hiyo taarifa ambazo zimetoka ndio hivyo ya kwamba Israel ameshambulia, lakini Israel mwenyewe hajathibitisha hilo, lakini kwamba huo huenda kawa ni utoto ama ni upuuzi tu, lakini haiwezekani kwamba mwenzako akushambulie pakubwa alafu wewe ushafanya ushambulizi dogo ambao haina hata maana. Labda pengine watoto walikuwa tu wanajaribu kuchezea drones za hapa na pale, au pengine ni Israeli wao wenyewe wajaribu kuseti yao mitambo yao vizuri, ama kuseti mitambo vizuri, ama kujipanga vizuri. Lakini kama ndio hivyo basi ni kwamba kama ndio kweli amejaribu kufanya hivyo ndo akashambulia Israeli, basi hamna mpango wote ambao Israeli basi anao, na pengine katika mazingira ya kujidhalilisha, lakini tusubiri maana katika vita kuna mambo mengi. Lakini pia vile vile ukiangalia hapa kati ya Irani na Israeli, na katika upande mwingine ni kwamba Irani kama amefanikiwa fulani, lakini inasemekana wazi kabisa kwamba 50% ya mabomu yote makombora ambayo Irani aliyafurumusha kwenda nchini Israeli alifeli huo usiku wa kuamkia tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2024. Lakini pia vile vile hata mwenyewe pia kule hakukuwa na matokeo makubwa sana, japo upande wa pili hawataki kukubali ya kwamba mashambulizi ambayo Irani alifanya yalipanguliwa kwa 99%. Lakini pia vile kuna ambao wanabeza kwa ya kwamba basi pia na yenyewe pia Irani imeweza kupangua mashambulizi ya Israeli kwa 99%. Lakini hayo sio mashambulizi, kifupi ni kwamba ni kama tu ni uchokozi fulani umefanyika, ama kuna namna, kuna mambo fulani bado hajathibitika ni nani aliyehusika na mashambulizi ya drones zile tatu ndani ya Irani, bado haijathibitika mpaka sasa, lakini wengi wamemnyoshia kidole Israeli kwamba yeye ndo kahusika. Sasa naomba nikupe tu data kidogo tu hapa, nisikuache hivi hivi, nikupe fununu kidogo tu hapa zinasemaje, kuangalia uwezo wa kijeshi. Sasa Irani ina watu milioni 88 na laki 5, lakini Israeli ina watu milioni 9 na laki 5. Tunajaribu kuangalia kulinganisha tu kwa uchache tu, kwa mambo ni mengi na muda ni mchache. Irani bajeti yake, yani GDP ya Irani bajeti yake ni bilioni 413 dola za Kimarekani, lakini Israeli bajeti yake ni bilioni 500 dola za Kimarekani. Maana ni kwamba sasa hapa Israeli iko juu kiuchumi kuliko Iran. Lakini Trump alisema wazi kabisa kwamba ingekuwa yeye ndio yuko madarakani, Iran asingekuwa na uchumi huu ambao wanao sasa hivi. Alizungumza Trump. Lakini pia vile vile per capita income, sasa kipato la mtu mmoja mmoja, Irani ni dola 4,000 tu na 700, yani pato la mtu mmoja mmoja, per capita income kwa maana ni kwa mwaka sasa. Lakini kwa Israeli wao ni dola 55,000, hiyo ni per capita income. Uwezo wa kijeshi kwamba Irani ana jeshi la watu 580,000, 580,000 ambao ni active, 580,000 ambao hiyo ni active personnel. Lakini pia jeshi la akiba Irani na jeshi la akiba 200,000, jumla 700,000 au 800,000. Hilo ni jeshi la Iran. Lakini pia upande wa Israeli yeye ana wanajeshi karibia 360,000 hivi. Hilo ni jeshi la akiba lipo kwenye 200,000 na jumla kwenye 600,000 na upande wa bajeti ya ulinzi ya Irani ni bilioni 24.6 dola za Kimarekani, na bajeti ya ulinzi ya Israeli ni bilioni 24.3. Unaona kabisa kama Irani kidogo yuko mbele kidogo kwenye upande wa budget, lakini wote hao kifupi ni kwamba watu ambao wanalingana kwa ubora kijeshi. Irani yuko juu kidogo dhidi ya Israeli, yani point, yani nafasi mbili tu ndio imemwacha pale mwenzake dhidi ya Israeli. Kifupi ni kwamba wote hao wako vizuri kijeshi, ila mpaka sasa bado wameendelea kuvutana mpaka sasa, na bado Israeli manake hajajibu, hajafanya, bado Israeli hajajibu, hajalipiza kisasi mpaka sasa. Kilichofanyika usiku wa leo ni mambo tu ya kawaida. Hatujui ni nani ambaye amehusika, hatujui ni Israeli, hatujui, lakini dunia nzima inasema Israeli ndio amehusika na mashambulizi ambayo basi yamefanyika siku ya leo, lakini Israeli wenyewe hawajathibitisha popote kwamba wao ndio wamehusika. Kwa hiyo kuna ambao wanasema kwamba mpaka sasa Irani amefanikiwa pakubwa, la Israeli bado mpaka sasa Israeli amefeli, maana ni 3-0 mpaka sasa. Yani Irani ni 3 alafu Israeli ni bila mpaka hivi tunavyozungumza, kwa sababu yeye alilipa kisasi kwa mashambulizi makubwa. Hata hivyo pia vile vile kutokana na hiyo incident, kutokana na hiyo mashambulizi madogo ambayo yamefanyika leo, Mashambulizi ambayo haijulikani nani. Irani amesema kwamba yeye hawezi kulipa kisasi, hawezi kuishambulia Israeli kwa sababu yayo mashambulizi madogo ya kipuuzi tu ya kishenzi ambayo yamefanyika leo. Kwa maana yake Irani hatalipiza kisasi kwa kile ambacho kimetokea leo huko katika mji wa Isfahan mpaka sasa. Kwa taarifa fupi ni hizo tu ndugu yangu. Najibu kuwapa kidogo kidogo kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni. Kwa hamna kilichofanyika na hamna sehemu yoyote ambayo Israeli kathibitisha kwamba yeye ndo amehusika na wanyankela ambao walitembelea Irani.